Anaule na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri. Huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu. Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu ya Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ngeno alipokufa. Juma Wednesday kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali huko kwa shamba, ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila kani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G wakati utafaulu. Riggy G wakati utafaulu. Lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini. Orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3, watu asipore watu kwa hii mambo ya factory. Na saa hii nakwambia, saa hii kwa jamii ya Kipsigis, kwa jamii ya Kipsigis vile tunaungana na hawa, utushike na tukae front face government, sio kama hii ya Ruto. Hapana, tukae sisi. Nimekuja kwa sura ya Kalenjin versus Kipsigis. Anaule ne uneyo. So bwana Gachagua, una wasiwasi? Na huyu niliongelesha huyu kijana anaitwa Cheruiyot, na ninashukuru ulikubali ya kwamba uunge Vincent, na kesho itakuwa Emurua Dikirr na utakuja na nyinyi mtusaidie kuletea hata sisi majirani, ukuje uone uhusiano yetu, hatuna fujo kabisa kabisa, hatuna shida. Na bwana Riggy G, kifo ya Ngeno, na kila mtu asikie kifo ya Ngeno, tunataka Ngeno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani, na wewe ni my lawyer, Kalonzo ni my lawyer, ninaringa. Kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G asaidie Kipsigis, niko na Kalonzo asaidie Kipsigis, akalakecha mato ngemete njichi mato ngemete shamba ya Kericho eka milioni 2 mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis eka milioni 2. Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai na tutaenda na mtu mpaka waje viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G, ukiwa my lawyer, hiyo wasungu family ya Queen Elizabeth asungumuze na sisi, sio Wanandi. Na tumekuletea shida yetu na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000, lakini watu ya Sotik sihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru, na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mimi picha mbana Nakuru. Asike mwechi mbichu. Asiwa na meja Mungu ongelel. Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamilan nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema, lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eto na Ngeno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa. Na kupitia nilienda kuomba kwa mali Ngeno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi nyingine. Hiyo kesi irudi mbia. Na tunataka Ngeno tuelezwe ni nini aliua. Na tunataka Kones ni nini aliua. Ngeno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona na Kipsigis ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege. Au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uboraji ikome. Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ngeno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu Anaitwa Dollar Line. In 2013 yeye ndio alipinga.